Mchafuko huko Ziguinchor, mji ulio kusini mwa Senegal, yalikuja siku moja kabla ya kuanza kwa kesi ya ubakaji ya Sonko katika mji mkuu wa nchi hiyo, Dakar. Sonko alishtakiwa kutokana na shutuma za mwanamke kwamba alimshambulia alipokuwa akifanya kazi katika saluni ya masaji. Ikiwa atapatikana na hatia, Sonko anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 10 na atazuiwa kuwania urais. Mapigano yalitokea karibu na nyumba ya Sonko ambapo amekuwa akiishi huku akiapa kukaidi wito wote kufika Dakar kwa kesi ya ubakaji. Sonko alimpiga Rais Macky Sall katika uchaguzi wa urais wa Senegal wa miaka 2019 na alichaguliwa kuwa meya wa Ziguinchor mwaka jana. Wafuasi walikusanyika nje ya nyumba yake kuanzia Jumapili jioni, wakihofia polisi wangemsonga mbele kumkamata ili kumfikisha mahakamani. Ujumbe umesambaa kwenye mtandao wa kijamii ukitaka wafuasi wafanye ngao za Sonko na kumtetea kiongozi wao asikamatwe. Hivi majuzi, Sonko alipokea kifungo cha miezi 6 kilichosimamishwa jela katika kesi ya kukashifu na akatangaza kuwa hatajibu tena wito wa mahakama bila kuhakikishwa usalama wake. Mawakili wake waliambia wanahabari katika mkutano wa wanahabari mjini Paris mnamo Jumatatu Mei 15 kwamba Sonko bado hajapokea wito lakini angefika ikiwa masharti yatatimizwa. Polisi ya Senegal walituma maafisa wa ziada huko Ziguinchor na kwingineko nchini Senegal.